Hii ni possible lineup au unaweza ukaita test lineup ya Dar es Salaam Africa kwa msimu unaokuja 2024 2025, na hii itathibitishwa ikiwa kama viongozi wa Dar es Salaam Africa wataamua kufanya kweli, basi mambo yatakuwa kama yalivyo. Chama Junior mpaka sasa mkataba wake unaenda mwishoni, na taarifa tulizopata ni kuwa mchezaji huyo amekataa kusaini mkataba mpya na wekundu wa Msimbazi. Lakini Prince Dube issue yake inajulikana kabisa. Mchezaji huyu aliandika barua kutaka kuondoka klabuni hapo Azam FC, na sasa kuna uwezekano mkubwa akajiunga Dar es Salaam Africa. Kwa hivyo tutegemee kuona wachezaji hawa wakijiunga Dar es Salaam Africa kwa msimu unaokuja 2024 2025. Lakini pia mchezaji Kibu Denis naye pia amekataa kusaini mkataba mpya na klabu ya wekundu wa Msimbazi, hivyo kuna uwezekano mkubwa akajiunga Dar es Salaam Africa. Ziko tetesi kuwa wachezaji hawa wanatamani kucheza klabu hiyo Dar es Salaam Africa ambayo imefanya poa sana msimu uliopita na msimu huu pia. Kwa sasa msimu wa tatu inachukua kombe la ligi kuu Tanzania bara, yani NBC Premier League. Hivyo tuone mambo yatakuwa namna gani, lakini mpaka sasa taarifa tulizopata ni kuwa mchezaji Chama amekataa kusaini mkataba mpya na wekundu wa Msimbazi ambao unaenda mwishoni, lakini pia Kibu Denis naye ameweza kukataa. Prince Dube inajulikana wazi issue yake, amekataa kusaini mkataba mpya, lakini pia Prince Dube yeye aliandika barua kuondoka klabuni hapo. Kwa hivyo kama Dar es Salaam Africa kupitia kwa uongozi wake Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu hiyo wataamua kufanya kweli wachezaji hawa wakajiunga hapo, basi itakuwa ni kikosi cha tishio sana, si Tanzania bali ni bara la Afrika kwa ujumla. Tusubiri kuona mambo yatakuwa namna gani. Hii Real Media ni sehemu sahihi ya kupata taarifa mbalimbali za michezo ndani na nje ya Tanzania, lakini tutakukumbusha kuwa usisahau kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo, lakini pia usisahau kushare video zetu.